Tupo na shehe mwingine hapa bwana. Unaitwa nani bwana? Naona hapa Kindoki Offside.
Offside. Yes.
Ndio jina lako?
Kabisa.
Okay. Ehe, ushindi kama kwa mbinde sana bwana.
Ni kawaida kwa sababu tumetoka kwenye michuano mikubwa. Kwa kifupi yani tumejitahidi sana, tumejitahidi. Na kwamba mimi kwanza kwa kifupi sikutegemea kama tutapata hiyo goli moja. Kwa sababu pia tumepata goli moja mapema, kwa hata timu pinzani naye alishaonesha uoga, na Yanga kama kawaida yako ukimwogopa anakuheshimu. Si umeshamuogopa, kwa anakufunga tu kwa adabu, anakupa ndugu moja, kikubwa pointi tatu muhimu. Kwa hiyo angegoma ndio ungeona boli sasa tunapeleka moto.
Wapinzani wewe huwaoni kama wale pia wanatisha kuanzia kwenye usajili wao Azam, Simba. Japokuwa saizi naona kuna Singida Black Stars pale yuko fiti sana.
Hao wote wanaelewa, bwana naelewa. Kama kwa mfano tu nimeangalia juzi mtandaoni, nimeangalia hii nani haya makundi ambayo Yanga tayari ameshavuka. Kwani kujua tu kwamba Yanga pia naye kapita tayari anaanza kuogopa. Sasa hawa kina Singida nitaongea nao nini jamani? Toka tunanifezesha hapo.
Okay.
Singida uhakika hiyo mbona inaeleweka.
Okay, anyway, lakini mtazamo wako unavyoona Yanga na kwenye ligi ya mabingwa ambao umegusia. Unafika stage ya robo kama msimu uliopita ama unaweza kavuka zaidi?
Yaani kwa mimi ndoto zangu naona kabisa finali hii hapa. Kwa sababu kama mara kwanza tuliambiwa tuishie makundi na alikocha aliambiwa hii yani timu haifikisha hatua ya makundi. Akapita akaenda nusu na alikuwa anaingia nusu. Sasa ile tu uni hapa na pale kama unavyoelewa. Goli kali kabisa Aziz Ki anasema eti ilikuwa sio goli. Yaani mpaka leo sielewi, yaani mpaka leo kuniuliza na baki sielewi kama najua ni goli kabisa. Lakini wanakataa. Sasa nashindoje safari hii sisi lazima tufike finali. Kwa sababu tuna kila sifa ya kufika finali, kila sifa. Wewe ndani unakuta kama ndani yupo Dube, benchi amekaa Baleke, uogopi kaka?
Okay, na sio lazima sana. Mpinzani gani ambao unahofu naye msimu kwenye ligi kuu? Kwamba anaweza akakusimamisha akaokota alama hata moja kati ya tatu au zote?
Yaani kwa kweli mpinzani sijaona, kwa sababu kama mimi mwengi yangu ilikuwa ni Azam na Simba. Sasa kama Azam nimempiga 4, unakuja tena Simba nimempiga goli 3, 2 amekataa, amesema offside ya moja akaruhusu. Sasa nikaona sasa haina shida, kama mara kwanza ile ngao ya hisani ya mwaka jana nilimpiga goli 2, alifuta zote akasema offside zote, nikasema safari naongeza. Nimekuja kuongeza 3, kachagua tena kaka nafuta 2. Sema basi acha moja ipite, imepita amelizia. Sasa sioni mimi kunisumbua, sijaona kabisa.